KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
Mani mara moja KP, KP.
KP, KP.
Mzee wangu, naomba uniwie radhi shehe wangu. Umeshanielewa? Yaani mimi niseme tu kuhusiana na huyu kijana, mimi nasema atalipa kwa kile alichokifanya.
Basi inshallah mzee wangu tumwachie Allah.
Nashukuru sana mzee wangu kwa kunielewa.
The incy wincy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out. Eh? Vipi tena kijana? Mbona mbio mbio kama unakimbiza mwenge? Eh?
Mganga, dawa yako ya uongo haijanisaidia chochote.
We, kwani kuna nini kimetokea?
Kiukweli kuna jini ananifuatilia, ndio maana nikaomba dawa kwako kwa ajili ya kumzuia.
Hebu kaa kwanza hapa. Kaa hapa. Una kajini kamoja kadogodogo sana kanakusumbua. Kanaitwa Zebuu binti ya Irati.
Ehe, ndo huyo huyo mganga. Please, naomba unisaidie.
Huyu binti ni jini jamii ya nyoka na kiongozi wao anaitwa Malkia Shiraha. Kwangu ni swala dogo sana, mimi nitakusaidia.
Ah, aise, nitakushukuru sana mganga. Siwezi kuishi na nyoka aise. Da.
Kweli eh? Ila nyoka wana mahaba we kijana, ungekuwa jasiri ungefaidi vinono.
Ah, mi sihitaji mganga kwa kweli.
Dagabaho, unaogopa miuno ya kichatu chatu na kikobra kobra eh?
Ah, mi sitaki mganga.
Sasa chukua hii dawa.
Ah.
Hii dawa unaenda unaogea. Mimi nina imani itakusaidia 100% kijana wangu.
Kweli eh? Basi nitashukuru sana.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Basi sawa nini kijana?
Ah? Hela.
Pesa.
Ah, sawa.
Odi mganga, kwako mimi nimekuja mganga. Pita nani? Nisaidie mganga, madarakani nipakie mganga. We pita nani?
Nilijua tu lazima utakuja, Zebuu binti ya Irati kutoka kina cha bahari. Tena bahari ya mbali yenye ukanda wa pembe tatu. Ha, tena wewe inaonekana haujapata habari zangu eh? Haujapata habari za ugwiji nilokuwa nao katika kitongoji hiki, katika himaya hii. Ndo maana unakuja kuja tu bila taarifa, unaingia tu. Sasa nakuambia, mimi Dibozi Manuva sikuhitaji hapa. Naomba uondoke mara moja kabla sijakugeuza kuku.
Naomba uachane na maisha yangu kabla sijakumaliza.
Mimi ndo mganga Dibozi, unakuja kunitisha kwenye himaya yangu tena. Naomba uondoke kabla sijakugeuza kuku mtetea, halafu niliite jogoo langu lije likupande, utage mayai na mayai yako nikayavunje njia panda.
Jaribu kama unaweza.
Pumbavu! Kijoka cha kijani wewe kidogodogo hivi unanidharau eh? Unanidharau? Sasa ngoja nikuoneshe.
Haya, niambie. Mimi na wewe nani kuku?
Ni mimi.
Sijakusikia.
Ni mimi Kuku Dibozi.
Sasa hili ni onyo, naomba usinifuatilie.
Baba.
Mwanangu.
Naam baba. Naona ulikuwa unaangalia mechi.
Najaribu kuperuzi peruzi.
Sasa baba, tunafanyaje na hili swala la dada yetu?
Dada yako, huyu dada. Unajua huyu bwana, huyu mpuuzi katuzalilisha sana. Na siwezi nikamkalia kimya. Huyu kijana lazima nimwendee kwa mzee fulani hivi, mtaalamu wangu. Lazima nimtoe busha huyu.
Sasa baba, kama wewe utadili na waganga, mimi nitahakikisha nadili naye face to face.
Yaani tena kwenye masuala ya ugomvi mimi sitaki. Yaani bora uniachie mimi nitashughulika naye. Mwisho wa siku mpelekane polisi bure.
Baba, haiwezekani. Mimi nasema haiwezekani kabisa hili swala. Haiwezekani huyu jamaa mzalilishe dada yangu afu mimi nikae kimya, nikae nitulie. Lazima anitambue.
Okay, sawa mwanangu. Nimekubaliana na wewe. We mfanye chochote kwa kila alichotufanyia. We mfanye chochote. Mimi nipo huko bafuni huko naoga na ili kusudi niwahi kwa mtaalamu, sawa?
Sawa.
We mfanye chochote. Na Daila.
Naam baba.
Sasa sikiliza, nimesahau kitu. Endapo simu yangu ikiita ipokee, maana naweza kawa yule mtaalamu naenda kuonana naye, sawa?
Sawa.
Au mpuuzi lazima atutambue. Hawezi kutuzalilisha. Haya, mimi nipo hapa nje. Lazima atutambue huyu mpuuzi. Kwa kama sijamtoa mtu hapa nani bush. Wote.
Nini baba? Baba. Shida nini? Shida nini? Shida nini?
Huku nikuna.
Wapi?
Hapa.
Wapi?
Hapa kuna.
Una nini wewe?
Unaambia hakuna huku.
Wapi?
Huku.
Ni Baba sikuelewi. Baba, nini shida? Nini? Baba, afu simu yako ilikuwa inaita.
Achana nayo.
Fanya hivi tuone sasa.
Hakuna.
Wapi?
Hapo.
Wapi?
Nyuma.
Fanya hivi sasa. Wapi? Wapi?
Hi baby. Kwani baby, nimekukosea nini mpaka kustahili yote haya? Au kosa langu ni kukuacha uendelee kuishi?
Please hebu naomba unisamehe, nilipitiwa.
Unahisi msamaha ni kitu kirahisi kama unavyofikiria?
Please nisamehe mke wangu, naomba unisamehe, nilighafilika tu, ni bahati mbaya.
Hapa kidogo umeshusha hasira yangu. Nimekusamehe mume wangu kipenzi. Njoo basi usiniogope.
Mizimu, mizimu mko wapi? Mimi wa kudhalilika mimi ni wa kugeuzwa kwia kwia. Hapana, sijapenda, nahitaji heshima yangu.
Hizi ni dharau ya mizimu. Popote kilipo hiki kijoka kilichokosa adabu, nataka nikifundishe kwamba hakiwezi kucheza na mizimu ya kwetu. Sasa pale akikuja jogoo ingekuwaje? Mizimu joni, dibosi nazalilika. Nilikuwa kwia kwia mimi. Mizimu joo, mizimu joo. Tosi changala beta jangala mpilipili mkokotembo na lichenche. The way she disgraced my honor, I'm going to destroy her and her kingdom.
Baby, nilivyoondoka hapa nilienda kuonana na wazazi wangu, nikawaelezea kuhusu wewe, wakaniambia kuwa watakuja wiki ijayo. Sasa nataka wakija.
Wanakuja wiki ijayo?
Baby, subiri kwanza. Kuna mpuzi ananichezea, naomba niende nikamshughulikie mara moja. Bye. Mwah.
I'm going to make her life miserable.
Wewe!
Toba. Kumekucha, kumekucha.
Nilikwambiaje?
Ina maana mizimu haijanisaidia. Hata hapa pia amenikimbia kwenye eneo lao.
Una kumbukumbu ya maneno niliyokuambia?
Hai tena ngondo.
Nakuuliza wewe, nilikwambiaje? Wewe!
Naam. Hey.
KP na Zebu, KP na Zebu, KP na Zebu.
KP